Hatimaye shughuli nzito kwa upande wa klabu ya Simba inaanza hapo kesho huko mkoani Kigoma kwenye dimba la Lake Tanganyika. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari tunafahamu kwamba ni mchezo ambao utakuwa sio rahisi kulingana na namna ambavyo Mashujaa wamesajili kwelikweli na wamejipanga kwa ajili ya kuhitaji matokeo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari kwa upande wa klabu ya Simba kupitia kocha Abdulrahim Benchikha tayari wameweza kutoa orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Na mimi tayari nina majina hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia kabla sijakwenda kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Golikipa Aishi Manula yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu kwenye upande wa AFCON ni kama hivi ameweza kuonyesha kwamba amerejea, yani ule ubora wake tayari wale tunasema kwamba ameuonyesha kule AFCON, maana kwamba ni wakati tu kwa upande wa klabu ya Simba atakapoamua kuweza kumtumia golikipa huyo. Lakini pia kwenye orodha ya magolikipa ambao watakwenda kuhusika yupo golikipa Hussein Abel. Hussein Abel tunafahamu pia kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho cha Simba, tuliweza kuona mchezo uliopita aliweza kupata nafasi. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri kuona nini haswa ambacho mwalimu atakichagua kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa walinzi ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni moja ya beki ambaye ameonyesha ubora kwenye mechi zote ambazo amekuwa akipata nafasi ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo naye pia jina lake lipo. Wakati huo pia Shomari Kapombe yupo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara, shughuli kwenye upande wa michezo ya kimataifa, lakini amerejea na bado ameendelea kuhusika ndani ya kikosi cha Simba. Tunasema kwamba ukitaja mchezaji ambaye ana energy kubwa basi unamtaja Mohamed Hussein kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa apumziki ndani ya kikosi. Utamwona anacheza hii leo ndio utamwona pia siku nyingine anacheza. Huyo ndiye Mohamed Hussein. Lakini pia Hussein Kaz jina lake lipo kama kawaida, tayari ameweza kuonyesha wanasimba kwamba yeye ni beki wa aina gani, hivyo bado ataendelea kuonyesha kwamba yeye ni beki ambaye amekuwa ni mahiri mara zote. Lakini pia Kennedy Juma naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho kama kawaida, hivyo jina lake lipo. Wakati huo pia Chemalon Fondo naye ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo kiungo Babacar Sarr, usajili mpya huu ndani ya kikosi hicho cha Simba, na tayari ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Mashujaa. Ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi kwa sababu wanakwambia huko ndiko mwisho wa leli kama ambavyo Mashujaa wanakwambia, lakini shughuli itakuwepo. Hivyo Babacar Sarr naye pia yupo kwa kuelekea kwenye mchezo huo. Sadio Kanouté naye yupo kwenye mchezo huo kama kawaida. Tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote ambao amekuwa anauonyesha ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Saido Ntibazonkiza naye ameorodheshwa kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Hivyo tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia nikiachana na Saido Ntibazonkiza, lakini pia Abdallah Hamis naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu huyu kiungo mpya ambaye alisajiliwa kulingana na kazi ambayo amekuwa anaifanya. Lakini pia nikiachana na Abdallah Hamis, naenda kutazama hapa kwenye upande wa mawinga ambao watakwenda kuhusika. Simba sasa wana mawinga. Kuna mawinga, nikikwambia kwamba kuna mawinga basi fahamu kwamba kuna mawinga. Wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Yupo Saleh Karabaka. Saleh Karabaka ambaye ameonyesha kabisa kwamba tayari ni kama hivi anahitaji namba, kwa sababu amekuwa anaonyesha kitu kikubwa zaidi, ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo Saleh Karabaka kama kawaida yupo. Tunafahamu pia shughuli yake. Lakini pia Ladack Chasambi, bwana mdogo huyu ambaye amesajiliwa kutoka kule Mtibwa Sugar, na pia jina lake lipo kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo.
Tunafahamu pia shughuli yake na kazi yake, namna ambavyo amekuwa anaionyesha ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia nikiachana hapa na Ladack Chasambi, yupo Kibu Daniels, Kibu Day, Kibu Denga. Baada ya shughuli kule kwenye upande wa tunasema kwamba kwenye upande wa michuano ya AFCON, hatimaye tayari naye pia amerejeshwa kunako kikosi kama kawaida. Hivyo naye tunafahamu shughuli yake na kazi yake, namna ambavyo amekuwa anaionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kweli kweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Hivyo naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana pia tunafahamu shughuli yake, tunafahamu kazi yake, tunafahamu pia utulivu wake mara zote. Hivyo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, naye pia jina lake lipo hapa, namuona kama kawaida Willy Essomba Onana. Ya maana kwamba hapo ni kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo hilo la mawinga. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la washambuliaji, wapo washambuliaji wawili. Yupo Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe mechi ya kwanza tu aliweza kufunga na watu wakazungumza kwamba safi, yupo poa. Hivyo kuelekea kwenye mchezo hapo kesho yupo. Lakini pia yupo kama kawaida Freddy Koublan, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho.